Tupo kwenye usiku wa tuzo za NBC Premier League na niko na kijana ambaye alikuwa gumzo sana hivi karibuni, Sopu. Mambo vipi?
Poa poa.
Hongera kwanza.
Asante asante.
Tumeona umeshafika mapema hapa na msimu uliopita ulikuwepo kwenye tuzo kama hizi na msimu huu pia ulikuwepo kwenye tuzo kama hizi. Kwanza Watanzania wanataka wafahamu, kwenye dili lako la Yanga na Simba uliweza kuwakacha na ukaweza kusaini Azam FC. Nini ambacho ulikiona mbele?
Hilo swali mimi siwezi kulijibu kwa kweli. Siwezi kulijibu hilo swali.
Kwa nini?
Na hapana, siwezi kulijibu.
Okay, umetokea kwenye tuzo na upo kwenye kinyang'anyiro cha wafungaji bora kwenye upande wa kombe la FA. Changamoto gani ambazo ulikutana nazo ikiwa kuna wachezaji wa kigeni ambao walikuwepo nao lakini umeweza kuwapiku na hasa kwenye mechi ya mwisho uliweza kufanya vizuri?
Changamoto zipo kwa sababu kila mtu na kila mchezaji anaingia uwanjani kwa malengo yake na malengo yake pia kwa malengo ya timu. Kwa pia kuna washambuliaji wazuri, lakini mimi kama mchezaji naweza kusema maandalizi yangu yalikuwa ni mazuri binafsi, pia maandalizi pamoja na timu, na namshukuru Mungu malengo yangu yameweza kutimia.
Msimu uliopita ulikuwepo kwenye tuzo na uliweza kunyakua tuzo na msimu huu umeingia. Hakuna pressure yoyote ambayo inakuingia unaweza ukaikosa tuzo?
Pressure ipo kwa sababu watu naogombania nao tuzo ni wachezaji wazuri pia nao wamefanya vizuri ndani ya mashindano. Kwa hiyo naweza kusema pressure ipo kwa sababu sijui nani ambaye ataipata hii tuzo. Ndio.
Msimu ulikuwa vipi kwako msimu uliopita, ikiwa mambo yalikuwa mengi, wengine walichambua wakasema kwamba ligi yetu ni dhaifu kwa sababu timu ya nne mpaka timu ya mwisho zote zina nafasi ya kushuka, lakini tuliona msimu ambao ulikuwa bora, lakini kuna wengine wakasema msimu ulikuwa sio mzuri kwa sababu ya udhaifu wa ligi.
Naweza kusema ligi yetu kwa sasa sio dhaifu kwa sababu kama unavyojua ligi sasa hivi imekuwa na ushindani. Kila timu inahitaji kumaliza ligi ikiwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwa sasa hivi ligi yetu ni nzuri na ligi yetu kila siku, kila kadri siku zinavyokwenda inazidi kuwa nzuri.
Ilikuwa ndoto yako kushiriki michuano ya kimataifa na hasa umeitimiza kupitia Azam FC. Watanzania wategemee nini hasa kutoka kwako?
Tanzania wategemee makubwa kwa sababu mimi kama mchezaji mwenyewe na malengo yangu ambayo nimejiwekea, pia kuna malengo ya timu. Kwa hiyo mimi naamini hii nafasi ni nzuri kwangu na inaweza kapelekea nikaelekea kutimiza ndoto zangu.
Ulikuwa na mwalimu hapa mnapiga story Juma Mgunda, tofauti na wachezaji wengine tunaona wakiondoka kwenye klabu inakuwa kuna kama sitofahamu, lakini wewe umekuwa unapiga story na mwalimu Mgunda akiwa kama baba yako. Alikuwa anakuambia nini toka usaini Azam mlikutana au leo ndio mara ya kwanza?
Tunakutana kwa sababu Mgunda ni mwalimu wangu na mwalimu ambaye tumeanza kufahamiana muda tangia nipo under 20 mpaka sasa hivi nipo naye. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye tunafahamiana na tunaweza pia tukakaa tukapiga story, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, la mwisho jana Priska Kishamba aliweza kukabidhi baadhi ya kiasi ambacho kiliweza kuchangwa kutokana na mchango wako. Hii kwako wewe unaizungumzia vipi?
Naizungumzia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho amekifanya na pia amethamini juhudi zangu kwa ameona nimefanya kitu kikubwa ambacho naweza kustahili kupata zawadi, lakini pia niweze kumshukuru kwa moyo wake ambao ameweza kuliona ile ambao analifanya ndani ya uwanja, na pia naomba lisiishie kwangu tu, kila kijana ambaye anafanya vizuri anafanya vizuri. Na ukiangalia tuna vijana wengi Tanzania ambao wana vipaji. Ukiona kama kuna kijana anafanya vizuri pia ni vizuri pia kumsupport kama alivyonisupport mimi.
Shukrani.